Super Mtaa na WATV. Mimi ni Chris Blacka. Anayenifanya onekane kwenye mwonekano wa HD kabisa ni kameramani wangu mkali sana Dogo Tid Poteza Hadi, ananifanya nionekane vizuri kabisa kwenye mwonekano wa HD. Oa wewe nikusanue kitu. Kwenye pita pita zangu hapa nimekutana na Puff Diddy, Diddy mwenyewe anaitwa P P Diddy mwenyewe, Diddy wa Kempo. Mambo vipi bro?
Ah, fresh. Mambo yengine nasemaje?
Mambo shwari, nakuaje?
Ah, fresh, tunamshukuru Mungu na bless, tupo sawa.
Mashabiki wanakujua kwa jina gani?
Kwa P the Brand TZ, ila Diddy ndo mwenyewe, ndo Puff Diddy, ndo Daddy, ndo mimi.
Bwana we, ukimchunguza vizuri kama ndugu yake Diddy hivi. Yaani amefanana copyright kabisa na Puff Diddy mwenyewe. Imekuwa kwaje umefanana na mshikaji mwanangu?
Ah, ule ni mtoto wa mjomba ule, kazaliwa juzi na mimi ndo mjomba, ndo baba, ndo mama, ndo mimi. Si mtoto wangu ule.
Inawezekana ule ndugu yako kazaliwa Mambele tu afu umepotelea huku kwetu huku kijijini, imekuwaje hapo?
Hayawezekana, sio kila kitu ndo hivyo, kufanania ndo hivyo. Ule ndo hivyo, labda tumepoteana, labda tuseme kisaiti zaidi.
Puff Diddy mwenyewe ndio wewe sasa unakuona Diddy mwenyewe. Umetisha mwanangu, afu mitupio yako fulani hivi, unapenda nguo fulani ambazo zimekuachia mwili hivi. Nakuaje hayo mavazi mwanangu?
Ah, mavazi nakubali sana, napenda kwa sababu ni mavazi yenyewe, mavazi ya heshima, mavazi yanayoeleweka kwa kila kitu aisee blaza.
Yaani ukimcheki Diddy hivi na utofauti kabisa na watu wengine hapa Kempo, yaani yeye mitupio yake ya utofauti tofauti fulani hivi, anapenda sana kujiachia mwili upate hewa. Na ukimcheki mwenyewe kama ametokea tokea mambele hivi afanani watu wa Nyarugusu bwana. Imekuwaje hiyo?
Blaza ndio hivyo, unajua katika maisha muonekano ndio kitu muhimu sana, ndio kitu msingi. Kwa hiyo watu watupia vitu kwa kuachia hewa nini ni unyamwezi, ni vitu inabidi uende shule ukafunzwe na wazazi kwanza ndio ujue kama ududu upo. Kwa hiyo ndio hivyo blaza. I say umependeza madam, naona cameraman pale, mambo si mabaya, hata mwenyewe si mambo mabaya. Umeua blaza.
Ila za ndani ndani sasa, zile za ndani za kuchimbua chimbua. Kama una manage mtu, sijui una manage mtu huku, sijui una manage mtu nje ya kambi, sijui una manage mtu Tanzania au Burundi, Kongo, wapi. Kuna mtu yote ambaye una manage?
Ah, ndio yupo, naye manage yupo Burundi sasa hivi. Anafanya kazi yake nzuri nini. Ila next time mtaiona kazi yake mtandaoni, mbali si mbali tuna post, si mbali tutaposti vitu vyake. Bali na kazi zangu nitaposti humo humo ndani. Kwa kila kitu mtaona, mtapenda.
Kwa mashabiki wa Puff Diddy wategemee kuna kazi ambazo zinakuja kuachiwa hivi soon tu na msanii kutoka Burundi, na pia kuna kazi ambazo zitakuja kuachiwa hivi soon tu na wewe mwenyewe ukiwa hapa hapa camp.
Ndio, zipo kazi tutafanya hapa campus, zipo tutafanya Burundi na kadhalika. Mtapenda kazi ya jamaa na mtapenda hata kazi yangu pia nitafanya humu. Kama kazi yangu inajulikana ni kazi ya ususi, ila kuna kazi nyingine nataka nifanye kama comedian, vitu vidogo vidogo, unaelewa, vitu kama hivyo ndo inabidi ipo day next time mtaviona na mtapenda kwa kitu nitachofanya.
Tukiachana na Puff Diddy, tukiachana na Udidi, tukiachana na kumfanania Diddy, tukiachana na hivyo vyote, tukiachana na sanaa ya mziki, umesema una kipaji kingine cha ususi. Vipi kuhusu ususi, imekuwaje hicho kipaji kingine? Mbona kama vipaji vyote unavyo wewe mwenyewe, imekuwaje? Mungu amekubless sana au imekuwaje?
Ah, unajua katika maisha kitu mtu wa kiume pambana kwa kila hali, kwa kila namna. Kwa hiyo ndio hivyo, usikie tena pambana. Natafuta kila engo, kila sehemu mtu atafuta bro. Kwenye ususi ndio nimeingia 2019 ndio nimeingia kwenye ususi. Mpaka sasa hivi napeta mbele 24 sasa hivi. Tunaenda 25. Na hisi kazi zangu pia wapo wanazipata, wanaziona nao wafanyia kazi pia. Na wenyewe pia wanapenda. Na pia utaona hata siku moja nitakuja nikuoneshe vitu fulani vyangu nyamwezi wangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nitataka siku moja uniletee vitu vyako fulani hivi afu niviweke kwenye media watu wanachokifanya. Watu wanachokifanya na pia wale ambao watapenda kusukwa sasa. Tukiachana na muziki, maana tutarudi hapo kwenye muziki. Tukiachana na Puff Diddy tunaweza tukarudi pia huko. Wale ambao watapenda kusukwa, ambao watapenda kudamshi, kung'aa, kushine, na dada zetu wanapenda sana kupendeza, watoto wa Kikongo wanapenda kupendeza, kung'aa. Wale ambao watapenda kusukwa wakukute sehemu gani?
Wanikute mtaa Bede, ndo nipo mtaa Bede, ndo napoishi. Ndo nafanya kazi zangu, unapofika pale tu ukiulizia tu, muulize P the Brand TZ, atakwambia mimi ndo Diddy mwenyewe. Kila engo ananielewa pale. Ukifika pale ukiuliza tu jina langu tu ni kama passport.
Mtaa wa Bede kwa Nyarugusu ni kama Betreze ya Ufaransa. Yaani mtaa wa Bede ni mtaa ambao unaishi watu ambao kidogo wamejiweza. Mtaa wa Bede unaishi ambao watu ambao kidogo ambao wanajikuta blind blind, au ndio maana wewe umejikuta blind sana kwa sababu unaishi Bede. Ile ni Betreze.
Ah, Bede tunajielewa, ndio maana unapofika mtaa Bede tunajielewa kwa kila kitu, kwa mavazi, kwa kuongea, tulivyo tu.
Tupo smart sana yani wewe ukifika utapenda tu. Ukifika mtaa Bede utapenda kama tupo Arusha hivi.
Kuna siku bwana, kuna siku kidogo nilikuwa nimetoka nje ya kambi, nilikutana na wewe mitaa fulani hivi na mtoto fulani hivi Kinyamwezi sana. Ule ndio shemeji au ndio vipi?
Ah, ule ndio shemeji yule umeona kipindi kile tukopo nje ya kambi. Nasi tumeniona kipindi kile. Yule ni shemeji yako ule. Ipo day, ipo time mtakuja muone kwenye channel, kwenye ma media, kila kitu waziwazi. Kwa kila kazi nitayofanya mtamuona shemeji yenu.
Alafu yule shemeji kama sio Mkongomani hivi, yule mtu wa wapi bana?
Ah, yule mtoto wa Tanga yule, mtoto anajua kila kitu, mtoto wa Tanga yule. Mtoto anajua hengo, kila kona anashika.
Puff Diddy, wewe utaje kabisa watoto wa Nyarugusu, Nyarugusu unaona ni uchafu au imekuwaje? Maana umekimbilia Tanga huko. Umeenda Tanga kwa watoto ambao mahaba mwake mwake au kwa sababu ya udidi nini?
Anasojua watu wa sana waga wana fulani kujikuta kila mtu anaweza, kila mtu yupo juu. Ndio kinachowaponzaga watoto hapa. Ongea naye kistaarabu, akaja kutambo meusi meusi nini. Huwa si kama tunajielewa, tupendi mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio hivyo, hatupendi mambo kama hayo.
Bwana huyu hapa ni Puff Diddy mwenyewe, yani ukimcheki hivi ukimsogelea karibu sana, bwana vikao vinakutana na Diddy hivi. Lakini mwenyewe anaitwa P. Ndio maana kaongeza mbele P Diddy, Puff Diddy mwenyewe wa BD, Puff Diddy wa Kempo. Sasa mwanangu, msanii kutoka Burundi ni msanii ambaye watu watategemea atakuja kufanya vizuri kwa Burundi. Burundi kuna wasanii kadha wa kadha ambao wameibuka sasa hivi ambao wanafanya vizuri. Unajiandaa vipi kuja kushindana na hiyo game? Na msanii wako unamwandaa vipi kuja kushindana na hiyo game ambayo mpaka sasa hivi kuna wasanii ambao tayari mangoma yao yameiti, mangoma yao yanaenda. Wewe msanii wako bado hajatoa ngoma, lakini kuna mangoma ambayo umeniambia hapa yapo studio, hivi soon itakuja kuachiwa. Mnajiandaa vipi kuja kuend hiyo movement?
Hiyo movement itakaa sawa, sababu ni kila kitu kipo hakika. Kila kitu kipo hakika kabisa ni yani kija kufanya yenyewe, akija kufanya kitu chake, kila mtu atapenda na kwa kila njia, kwa kila namna itapita na lazima ipenye. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio msio na wasiwasi, mambo yatakaa sawa tu. Si muda mrefu sana mtaona mambo yake, mtapenda.
Tukirudi Nyarugusu hapa kuna comedian wengi sana ambao wanafanya vizuri na wewe mwenyewe unawajua, na wewe unajiandaa kuja kufanya comedian. Vipi utakuja kuwamudu ama jamaa?
Amna kwa sifanyii humu kwanza, kama mimi siwezi kufanyia humu. Siwezi kufanya humu, labda itokee, ila mengi nitafanyia nje.
Humu sio level zako?
Au sio level yangu, tukija kusema kikweli. Nitakuja kufanya mambo fulani ya kwangu mimi tofauti na hapa. Mimi ni mzaliwa hapa lakini sio fanya mambo yangu hapa hapa. Mimi mzaliwa wa Bongo, mimi mzaliwa wa Bongo bro. Kwa kila kitu naelewa. Ndio maana nakwambia kila kitu sitofanyia humu.
Watoto wa Bongo Bongo nyinyi mnakuwa na mdomo sana, mnajikuta kila kitu mnaweza tu kibongo. Kila kitu mimi na hiki naweza, hiki naweza kufanya, hiki imekuwa hivi. Hata na wenyewe ndugu zako wenyewe wanakuambia si wazaliwa hapa hapa tunafanya hivi, mambo yanaenda. Hatujajua hiyo competition itakuwaje. Pia ukifanyia nje unajua ni mtoto wa hapa, umezaliwa hapa, ina maana ukifanyia nje vitu vyako vingi vitaiti hapa. Ndio maana tumeuza competition yako, hata kama ukiwa labda ukiwa uko Dar au ukiwa uko Mwanza, ukiwa uko Morogoro, unapenda kwenda mitaa hiyo. Ukiwa hapo Kigoma mjini itakuwaje? Kwa sababu ukiweka kitu watu ambao wataanza kuangalia kwa uharaka ni watu wa nyumbani hapa tulipo, na wewe ni mzaliwa wa hapa, unasemaje? Mambo yatakuwaje? Ushindani wako ndio maana nimekuuliza ushindani na watu ambao umewakuta kwenye game hapa kambini, tofauti na Dar, tofauti na Morogoro, tofauti na Kigoma mjini, hii imekaaje?
Pia naomba hata kwenye kazi labda wasapoti waishike sawa, kazi iende sawa, kwa kila kitu kitachofanya kitafanyika sawa na hisi. Na nitachoomba tu kikubwa sana ni kuombea na uhai na bali kazi yenyewe naomba kusapotiwa ile kidogo, comment na kulike ndio kitu ningeomba kwa watazamaji wa nje na ndani. Kwa hiyo kirefu zaidi ndo hapo yani. Labda sina mengi ya kuongea sasa hivi, ila kiukweli ni support na kuombea na uhai tu.
Bwana we, hii ni WATV, ananifanya onekane kwenye muonekano wa HD. Ni jamaa mpoteza hadi hii ni WA. Huyu jamaa hapa kwamba yeye ndo Puff Diddy, anachokitaka tu kwako wewe uingie kwenye chaneli yake, ushare, ulike, ucomment na ubonyeze alama ya kengele kwenye chaneli yake. Anachokuambia ndo kumsupport. Hii ni WA. Fanya hivi, kuwa mjanja na WA, wewe mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yetu. Share, kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa. Sisi tunakupa taarifa za leo Nyarugusu, za papo kwa hapo. Huyu ni Puff Diddy, umekutana naye, tumekukutanisha naye. Ni hapa ni WATV imekufanya kukutana na Puff Diddy mwenyewe, Diddy mwenyewe, P mwenyewe wa Kempo, ni huyu hapa. Sasa wewe kuwa mjanja, fanya hivi, subscribe channel hii, alafu share, like na kucomment. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Na mimi ni Chris Blacker.